Miziki mingapi inaongea matusi, hata kwa kuficha, hata kwa kuweka wazi. Nasikia nyege, nasikia nyege. That is nasikia nyege jamani, hii nasikia nyege. Sijui unakalia kigogo kwa wapi, kigogo si kwa nyuma, kigogo kwa nyuma, kigogo kwa nyuma. Jamaa, come on, come on, come on. Kigogo kwa nyuma. Ah, come on. Come on. Mimi vipi mna nyinyi waandishi mmechukua nini? Mnatafuta kiki? Mimi sitafuti kiki. Mimi sitafuti kiki. Mimi mwenyewe ni kiki. Afu mimi sio kiki vile vile, ni kiki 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 kiki. Yaani wewe pandisha unayemuona wewe. Ana meno mdomoni, ana cheni nyingi, ana hela, ana nini, ana nini, na bado nitaenda nakwambia nakwaje mdogo wangu nakwaje. Shaka kaka niko vibaya, sielewi hapa. Ah, sielewi. Sasa tunafanyaje? Ah, basi kaka, hii hapa utanifinyia, nitachukua nitapanda sasa na kupiga tu Dar es Salaam stand up, nitakufunikeni wote. The way nita entertain ile Dar es Salaam stand up yangu. Simaanishi Dar es Salaam stand up ndio wimbo pekee na uaminia. Nyimbo zingine zinaongea vitu vya muhimu na vya msingi, lakini the way nyinyi hamzingatii ile, mnaizingatia Dar es Salaam stand up ambayo alifanya Allen Mapigo, turekodi kwa Dully Sykes na alifanya Pancho marehemu. That's a song. Wewe imba nyimbo zako mpya baba, unazopiga South, unazopiga Uingereza, unazopiga wapi? Mimi nitapanda hapo, nitakupigia mawe yangu ambayo hayajulikani, then nitakuwekea Dar es Salaam stand up mwisho, then nitakuwekea mawe nyingine. Najiuliza una uzuri wa namna gani kukuonyesha ni waimbaji wote hamwezi kuimba kama mimi, ambaye mimi ni hip hop artist. Umeelewa maana ya ile wimbo mimi na Mzee Yusufu? Kwa Mzee Yusufu anaweza kuimba sana na mimi nikaimba sana, lakini mimi si mwimbaji, ama si ndio? Mimi nasemekana kama ni msanii wa hip hop. Hivi wai watu hawaelewi kwamba mara nyingine najiuliza uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo when I'm nimeimba kuonyesha naweza kuimba kuliko, lakini I respect Banana Zorro, I respect Bushoke, I respect Dully Sykes. Si umeelewa? Hao watu wanaweza kuimba, lakini sioni Bushoke akipata promotion na ngoma na videos, sioni Banana Zorro akipata promotion na videos, sioni Dully Sykes akipata promotion na videos. Ila hao ndio waimbaji, sio waliobaki hawa watoto wadogo hawa wanao act wanaunganisha unganisha. Hapana, hawa wanaunganisha unganisha. Uchawi mwingi, ushetani mwingi, upumbavu mwingi, ujinga mwingi, uve nyingi, makafara mengi, pumbavu mwingi, stori nyingi na music. Si mmenielewa? Kwa hivyo wewe chukulia wewe umejaza hela mfukoni nyingi bwana, sio na nani. Okay, sawa, una hela nyingi, una posti, una bonge la jumba, una posti, una mwanamke mzuri, una posti, una hiki na hiki, una posti, una raba, lakini ukija kwenye stage people wana complain, wewe jamaa mbona hawezi kupiga show? Si umeelewa? Lakini umependeza kinoma kuliko Chidi Benz, unajua. Unaweza kuwa nimepiga kijinzi changu mwenyewe nimetafuta kwenye kabati na nini na nini na nini. Si ndio bwana, cheni sina ama hivi, si ndio bwana? Lakini kakupigia show moja kukutukana kuonyesha kwamba you stupid. We been there, done that, fuck that, done that, shit that. Right? Ndio wajinga wengi wanao. Okay, kupendeza pia ni type of way ya kufanya mziki wako uende, kwa sababu wanaonekana mtu ana shati, lakini sio uimbaji. Ndio maana hatuna wasanii wa kimataifa. Uongo? Nani wa kimataifa? Oh, Diamond msanii mkubwa sana. Na Koma Sava hata mimi naipenda. Kubwa, video kali kubwa. Hatuna wasanii wa kimataifa. Hatuna, tusijidanganya, hatuna. Hatuna. I love Ommy Dimpoz, but no, hawezi kuwa msanii wa kimataifa.
Harmonize.
Hawezi kuwa msanii wa kimataifa. He sing very nice, very well, but hapati namna nafasi ya kupenya, apite, aende.
Sasa shida itakuwa ni nini kwa
Shida sio ya tunazozungumzia hapa sisi. Hapa naongelea mimi kwamba hatuna wasanii wa kimataifa. Yule nani yule niliambiwa, nimesahau ile wimbo wake yule mtoto yule. Mapopopopopo zitatawa. Yule ni msanii wa kimataifa. Yes, peke yake Tanzania. Watu walijua hilo? Eh?
Tupe sababu.
Anaitwa?
Mavokali.
Amekuwa kwenye awards na charts za kimataifa za nchi kubwa na wimbo wake. Sio kwamba aende upigwe katika club ambayo promoter wa kibongo si jamaa gani Thompson si Patrick si nani na kitambi chake na nini anakaga Mikocheni, lakini kakaa sana miaka 30 Marekani kamuita no kimataifa.
Mavokali.
Mawile Mavokali, yes, either one, nobody else. Nobody else. Until labda kuna changes.
Kwa fact hiyo Diamond pia.
No, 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 no. I don't want to talk about diamond right here. I don't want to talk about silver right here. I don't want to talk about gold right here. I don't want to talk about none right here. Nachongea if BASATA sawa wanataka kutu create tuwe kwenye muendelezo wa kisanaa, nao mziki ni huo, Ulaya trap huku mapiano. Mziki ni huwezi kuimba mapiano afu kaimba Yesu. Sawa, zipo mapiano za kiinjili, lakini mapiano mziki wa kisasa. They talk about party, girls, sexy, club, drinks. That's mapiano. Right? Uwe kirasta nene ndefu za rangi. Uvae mabwanga yale nini? Bwanga sio kama mimi. Sio jamani hawa?
Yeah, sure.
Uvae marangi rangi nini? Eh? Njano na blue na kijani, eh?
Tekashi 69.
Macheni mengi, eh? Maneno, eh? Mimi nimevaa meno Dar es Salaam stand up. Sawa? Ninavaa meno juu na chini.
Ukiwa na tuzo zako pale.
Tuzo kama umeona pale kwenye tuzo pale naokota hivi. Nimevaa meno. Then nimevaa meno kwenye video ya ndugu yangu Ilunga Alifa CP Sipwa, Mwenyezi Mungu amlinde. Akaniambia bwana, nimetoka Mozambiki na kuomba. Nikamwambia CP saa 1 usiku, akamwambia na kuomba nikushuti hivyo hivyo. Chidi, there's no one, na kuomba nikushoot kwa sababu hakuna mtu atakuja. Naomba hata baadaye ukija kuvaa meno ijulikane Chidi alivaa meno zamani sana. Ni kama vile walipoimba na Mitego na Diamond kwamba mimi nataka kutoboa poa, nashangaa hata pini yangu imedondoka. Sasa usinipigie mbata. It's like kama uliongea kama vile mimi gay kwa nimetoboa pua. Na Diamond katoboa pua nao. Kwa magay tu kwa wili sijui sasa hivi. Au umesahau? Wewe mimi siongei ujinga ujinga nyie, mimi nataabika kwenye real life. Naishi kwenye real life. Alafu sihitaji mtu anisaidie, ila wapo watu wanaonisaidia without kupiga kelele, without kujielezea. Wapo my brothers Marekani, Uingereza, Sweden, wapi wapi, wapi, Dubai, people help me. Wallahi, la sivyo nisingeweza hata kuvaa shati na jeans like this. Ningekuja hapa uchi man, au vipi bana? Like there's people help me. Umeelewa sijui? That's love. Sio si msanii fulani, msanii fulani, uongo huo. Sijui Diamond alimpeleka Chidi soba, kwa hiyo Chidi hapo no, hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Never. Hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Babu Tale alinipeleka soba nikatoroka. Babu Tale wakati alipeleka mimi soba kina kwenye ile video tunaenda soba, then Babu Tale Balozi de Soka kapiga simu kwamba we support you Chidi. Then after that Diamond anaanza kusafiri kwenda nchi za nje. Babu Tale ataenda nchi za nje au atakaa Chidi Benz? Eh?
Kwa sababu ambao kuna ubora kwake.
Ndo Diamond anaanza kusafiri safiri na Babu Tale yuko pale. Babu Tale ataenda nchi za nje au atabaki na Chidi Benz? Alikuwa anasafiri. Right? Mimi niko nalala kwa nani yule, nimemsahau nani ndugu yake yule Kibonge yule DJ. Na acha Abdul Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. RIP. Nani mkomba zenu? Aneno nimesahau. Ndio niko nalala kwake ghetto kwenye kochi sebuleni. Asubuhi navaa nini dukani, naenda kwenye interview.
Nikirudi nalala kwenye kochi. Nikichelewa kuingia namkuta jamaa hapa yuko na demu wake, inabidi nisubirie nje maskani pale Tip Top. Nipige story na watu ambao sitaki kupiga nao. Ah, najikuta mimi pale zangu maskani. Si umenielewa? There's no such a thing. Sijui eti alimpeleka soba akatoroka, uongo mtupu. Naye anajua kama ni uongo mtupu. Tulipata deal ya kwenda kuuza si kitu gani, nakumbuka Fela, na naongea Fela anajua, alimwambia Tale, Tale, hii deal itakiwa usimamie, unarudisha hizi pesa kwa, oh shit, nimesahau that girl kule Spice, unarudisha hizi pesa zitamchanganya Chidi. Bimdo, yeah, unarudisha pesa kwa Bimdo. Bimdo anauliza swali Babu Tale, pesa nirudishe? Yes. Pesa nirudishe? Yes. 4 times Bimdo karudisha pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusaidia sana.
Nini kilitokea?
Haihusiani hiyo topic kwako na kuonesheni kwamba people wanaongea saa zingine uongo. Sasa ukisema uongee kitu, wao wanaongea ukweli, oh, kamloge, kamfanye hivi, kambanie, kamfanye hivi, msimuite kwenye show, msifanye hivi. It's okay. Hussein Machozi hayuko hapa. Hussein Machozi anacheza mpira Italy hapo, yuko vizuri tu. Si mnaelewa? Na yuko vizuri tu, na hataki Simba wala Yanga wala timu ya taifa. Na yuko vizuri tu. Si mnaelewa? Kwa hiyo it's okay kama unaona mimi kuambia kitu baada ya kujifunza na uone kwamba Chidi anaongea kwa uchungu kutokana kweli kwamba ana uchungu kutokana kweli katusaidia sana watu wote. Wote katusaidia Chidi. Wote. Na hajawahi kutaka return. Lakini anaongea kwa uchungu na kutuonyesha kwamba kama hatutojifunza, okay, tutakufa wote baba. Kafa Michael Jackson baba. Kafa rais wetu baba Joseph P. Magufuli man. Kafa mheshimiwa wetu Benjamin William Mkapa man. Mwenyezi Mungu awarehemu kote walipo. Kafa mkubwa wetu Mwalimu JK Nyerere.